Karibu katika channel yako pendwa ya Mswax Info. Ili uwe mtu wa kwanza kuangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe. Asante. Leo tunaenda kuangalia gari bora za mtumba unazoweza kumudu kwa bei, kwa vitu vingi sana. Pia hii video naomba ushare au uisambaze kwa mtu wako wa karibu. Anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa mke wako, mtu yoyote ambaye unayemfahamu. Naomba muangalie pamoja, mpe link, mtumie video ili wote msije mkafanya makosa kuchagua magari yasiyofaa ambayo inaweza ikakusababishia ukapata hasara. Kwa hiyo angalia hii video mpaka mwisho ili ufahamu. Namba 10. Namba 10 ni Toyota Harrier. Toyota Harrier ina muonekano wa kifahari, kwenye bracket ni SUV. Maanake yani ni gari fulani hivi ya kinyama sana na kinyamwezi. Pia ni nzuri kwa safari ndefu, lakini pia hii Toyota Harrier inafaa kwa matumizi ya familia. Kwa hiyo kama una familia yako ni nzuri sana kupakia familia, lakini pia kwa bei ni shilingi milioni 15 mpaka milioni 25 kwa bei ya magari ya mtumba hii. Kwa hiyo Toyota Harrier ni miongoni mwa magari mazuri mazuri sana ya kutumia. Namba 9 ni Subaru Forester. Hili ni gari lenye nguvu na pia linaweza kuhimili safari za mbali na hali ngumu za barabara. Pia inatoa uzoefu mzuri wa kuendesha. Kwa hiyo kama unataka ujifunze kuendesha magari, tumia hii Subaru Forester. Bei yake ni milioni 10 mpaka milioni 18 kwa wale ambao wanataka wajifunze magari zaidi. Subaru Forester inasemekana ni miongoni mwa magari mazuri sana kujifunzia kuendesha magari. Kwa hiyo Subaru Forester ni miongoni mwa magari mazuri. Namba 8 ni Mazda Demio. Hii inajulikana kwa ufanisi wa mafuta, yani ufanisi wa mafuta, yani kwenye mabano ni fuel efficiency. Pia ni imara, lakini pia kwa ukubwa wake ina nafasi nzuri kwa ukubwa wake kwa ndani mule, yani ni kubwa kidogo na ni pana, kwa hiyo unajinafasi vizuri. Lakini pia hii Mazda Demio bei yake ni milioni 7 mpaka milioni 12 kwa magari ya mtumba. Kwa hiyo kama umejipanga vizuri, chukua hii gari au chukua hii chuma ikienda kwa jina la Mazda Demio, na imeweza kutushikia nafasi ya namba 7 ni Toyota Passo. Passo ni ndogo na inatumia mafuta kwa ufanisi. Pia hii Toyota Passo ni rahisi kuendesha. Kwa hiyo kwa Lena, Toyota Passo ni very simple sana au ni rahisi sana kuendesha hizi gari. Kwa hiyo kama umetoka VETA kujifunza, tumia hii Toyota Passo ili uweze kujifunza. Lakini pia bei ya Toyota Passo ni milioni 6 za Kitanzania mpaka milioni 10 kwa magari ya mtumba. Kwa hiyo kama umejipanga, chukua hii Toyota Passo, ni gari nzuri sana na ni effective. Namba 6 ni Suzuki Alto. Gari hii ni ndogo sana na linatumia mafuta kidogo. Kwa hiyo ni kagari fulani hivi kadogo, lakini pia kwenye in terms of mafuta, yani kwenye mafuta au fuel efficiency, hii gari inajua sana kumanage au kucontrol mafuta. Kwa hiyo Suzuki Alto kwenye cost ya mafuta, yani haito kukosti sana, lakini pia kwa bei ni shilingi milioni 5 mpaka milioni 9 kwa bei ya Kitanzania. Kwa hiyo kama unatafuta gari ya mtumba, chukua hii Suzuki Alto.
Ni bei rahisi na nafuu sana za Kitanzania. Kama unatafuta magari au gari, chukua hii Suzuki Alto, bei yake ni kiungwana kwenye magari. Namba 5 ni Nissan X-Trail. Hii gari ni nzuri sana kwa wanaopenda magari yenye nguvu, manake hii gari ina power, lakini pia hii gari inaweza kusafiri safari ndefu, lakini pia kwenye barabara za vumbi hii gari ina uwezo wa kumudu, yani zile barabara za vumbi almaarufu kama rough road, lakini pia inaweza kwenda umbali mrefu. Bei yake ni milioni 10 mpaka 20 milioni kwa magari ya mtumba. Kwa hiyo Nissan X-Trail ni miongoni mwa magari mazuri ya wewe unayetafuta magari uka. Namba 4 ni Toyota Premio. Toyota Premio muonekano wa kifahari sana, yani na muonekano fulani hivi amazing na mzuri. Lakini pia kwa safari ndefu Toyota Premio unaweza ukaenda nayo, lakini pia matengenezo yake yanapatikana kirahisi. Kama gari hii Toyota Premio ikiharibika, kuitengeneza is very very simple, yani ni rahisi sana kuitengeneza hii Toyota Premio. Lakini bei yake ni milioni 12 mpaka milioni 20, inachezea humo kwa magari ya mtumba ambayo ni Toyota Premio. Kwa hiyo kama umejipanga ndugu mtazamaji, nenda kanunue Toyota Premio, ni gari nzuri sana na muonekano wa kifahari. Namba 3 ni Honda Fit. Ni gari lenye nafasi nzuri kwa ndani licha ya ukubwa wake mdogo, yani ina nafasi nzuri sana mule ndani mule, lakini pia ina matumizi mazuri sana ya mafuta. Honda Fit bei yake ni milioni 6 mpaka milioni 11 kwa magari ya mtumba. Kwa hiyo Honda Fit ni gari moja sana zuri sana, kwa sababu kwenye matumizi ya mafuta hii gari Honda Fit iko vizuri sana. Kwa hiyo kama umejipanga, chukua hii Honda Fit kwa sababu bei yake ni bei nafuu sana kwenye kununua gari hili. Namba 2 ni Toyota IST. Ina muonekano wa kisasa sana, lakini hii Toyota IST matumizi yake ya mafuta ni mazuri sana, lakini ni imara kwa safari za ndani ya mji. Kwa hiyo kama unatafuta gari la kuroll au ya kuzunguka mjini tu kwa safari ruti fupi fupi ndani ya mjini, ndani ya mji, Toyota IST ni gari nzuri na imara kwa safari za ndani ya mji. Lakini pia Toyota IST ni fuel efficient, yani ni matumizi mazuri ya mafuta, haitumii mafuta mengi sana, na bei yake ni milioni 7 mpaka milioni 13 kwa bei ya Kitanzania. Kwa hiyo chukua hii gari Toyota IST, ni gari nzuri sana ya mtumba. Namba 1 ni Toyota Vitz. Gari hili ni ndogo, lakini pia lina matumizi mazuri ya mafuta. Kwa Kiingereza au Kizungu ni fuel efficient. Lakini pia hili gari linaaminika sana kwa matumizi ya kila siku, yani yale matumizi yako ya kila siku daily. Hili gari ni zuri sana la kuwa nalo. Lakini pia bei ya Toyota Vitz ni shilingi milioni 6 mpaka milioni 12. Lakini pia Toyota Vitz ni miongoni mwa magari mazuri sana ya mtumba. Mtu yoyote atakayejipanga ana uwezo wa kumiliki. Kwa hiyo Toyota Vitz ni miongoni mwa magari mazuri sana ya mtumba ya kumiliki. Asante sana kuangalia video hii mpaka muda huu.
ambao sisi hapa Mswax Info Family tunaondoka. Pia naomba usubscribe, usisahau kushare video hii na marafiki, majirani, mtu yoyote wa karibu yako, naomba ushare naye hii video, itaweza ikamsaidia ili asije akafanya makosa kuchagua gari lisilofaa au asilolipenda. E bwana, till next time we meet, hasta la vista, goodbye, kwa heri.